Ya kwanza ya kufanya presentation. Mara nyingi sasa wewe mtu ambaye umeanza biashara, mara nyingi utakuwa ufahamu umepata biashara. Ndio umeanza pale, umejiunga, umekaa pale, pale hujui kitu chochote. Maanake watu umewapigia simu, wamekuja, sio hivyo? Hujui chochote, hujui kufanya presentation, sio hivyo? Of course. Kwa maana yake mtu anapoanza biashara, mara nyingi anatakiwa aanze kuigilizia kwa ule mtu ambaye ameanza biashara. So umepata point yangu eh? Kwa watu wako unatakiwa uwasubmit kwa mtu aliyekuja kwenye biashara au upline wako au upline wako. Umenipata point yangu? Sasa ni rahisi sana. Unachokifanya ni nini? Kuna skill ambayo lazima uifahamu kwanza. Mwambie mwenzako skill.
Skill.
Hii skill nitaifundisha mbele, lakini labda niifundishe hapa sasa hivi kidogo. Umenipata? Hii skill inaitwa edification. Mwambie mwenzako edification. Edification. Sasa hii nakufundisha. Kwenye 101 ukitaka ufanikiwe sana, apply edification. Okay? Hii ikoje? Edification ni kitendo cha kumnyanyua mtu ambaye anaenda kumwelimisha mtu wako biashara ili mtu huyo aweze kuaminiwa na mtu wako. Umenipata? Aweze kufanya nini? Kuaminiwa na kuheshimiwa. Wameweza kuaminiwa na kuheshimiwa. Narudia tena. Edification ni kitendo cha kumnyanyua mtu wako ambaye anaenda kuelimishwa biashara na kiongozi au upline wako. Umenipata? Ili mtu huyo aweze kuheshimu presentation, sawa, na aweze kuamini presentation. Tunaelewa jamani eh? Of course. Edification sio kitu kipya huku duniani. Sio kitu kipya. Maana yake ni kutambua mamlaka ya yule mtu ambaye anaenda kumwelimisha mtu wake. Tumepata point yangu. Jamani tunaelewana eh? Tuko vizuri eh? Wangapi walishangaa sana Magufuli alipofariki? Onyesha mikono. Of course. Unajua kwa nini watu walishangaa? Kwa sababu Rais Magufuli, rais yoyote unayemwona wewe, anafanyiwa edification, sio hivyo? Of course, ni mtu bado ni baba, sio hivyo? Bado ni mzazi, sio hivyo? Unanipata? Lakini bado ni mtoto, sio maana yake ni binadamu. Mimi mwenyewe naweza nikawa rais hapa. Nikishakuwa rais mbele pale, maana yake kuna kitu kinabadilika pale. Kitu gani kinabadilika? Maana yake kwanza naitwa mheshimiwa, sio hivyo? Pili, mamlaka zote zinakuwa chini yangu. Watu wananiheshimu, sio hivyo? Watu nikipita hivi watu wanaweka vitu sawa. Umenipata point yangu? Hiyo ipo hata kwa nani? Kwa prince sijui, malkia, mtukufu. Sio hivyo eh? Jamani tunaelewana? Baba mtakatifu Paul wa pili, sio hivyo au? Hiyo that is edify. Unamedify yule mtu kutokana na cheo alichokuwa nacho. Unamedify. Unanipata? Hiyo inafanyika sana. Sasa katika biashara yetu lazima tufanye hiyo edification. Maana yake nini? Maana yake chukulia mfano wewe ni huyu. Okay? Huyu ni mteja au tunamuita kwa kitaalamu prospect, sawa? Umenipata? Huyu ni mtaalamu au upline. Upline huyu, upline. Umenipata? Na nikisema upline namaanisha kwamba mtu yoyote ambaye ameanza biashara, inawezekana wewe umeanza leo, alafu kuna mshikaji anaanza Jumatatu. Umenipata? Maana yake wewe unaanza Jumatatu ni noma zaidi. Umenipata point? Ana muda, ana experience kwenye biashara. Kwa hiyo kushinda wewe anaweza ukamfanyia edification. Sasa kitu cha muhimu tunasema hivi, kati ya wewe na upline, kati ya huyu mteja, kati ya mteja huyu na wewe mnaaminiana, sawa? Aminiana. Okay? Maanake mtu ambaye yupo karibu na wewe, inawezekana mtu akawa kuheshimu lakini anakuamini, sio hivyo? Sio hivyo jamani, ha? Mshikaji wako kwa mfano wewe unamleta leo mshikaji wako hapa. Anakusema, mwanangu hiyo biashara gani hiyo mwanangu? Kwa sababu hajawahi kufanya biashara yoyote, sio hivyo? Akija hapa pale pa amefika hapa, biashara gani hiyo? Anakuamini. Lakini akuheshimu wala nini kwenye biashara. Sasa jamaa anazingua masuala gani ya biashara, biashara gani hiyo? Aingiza 100,000 mpaka 300,000. Mshikaji mwenyewe kamaliza shughuli hapa, mzushi kabisa, ananiomba hela ya nauli. Maanake anakuamini ila akuheshimu. Sio umenipata point yangu eh? Okay, kwa hiyo unachokifanya ni kwamba nini? Kati ya mteja, umenipata, na upline. Hapa wewe unatakiwa ufanyie utengeneze heshima. Heshima, sawa? Kwa hii inaitwa edify, una edify. Okay? Kwa hiyo mtu apate heshima na imani. Sio umenipata point yangu? Sasa heshima naipataje? Kwamba unasema bana, nataka nikutanishe na Mwijage. Mwijage ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana katika ile biashara ya biashara nilikuwa nakwambia. Umesikia bro eh? Mshikaji lakini amepata gari, kapata safari kupitia biashara. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza hela nyingi katika biashara. Naomba umsikilize mshikaji. Vipi, ananiamini, ananiheshimu, anaheshimu?
Machine.
Umenipata point yangu, sawa? Kwa mshikaji akuamini wewe, sio hivyo? Anakuamini wewe, sio hivyo? Mimi inawezekana aniamini, ila ataniheshimu. Sio sababu jamaa mtata kabisa huyo. Anajua yani. Sasa niambie sasa basi. Umenipata point yangu eh? Kwa mimi nakusikiliza pale. Hiyo inaitwa edification.
Wewe umenipata hiyo? Lakini inawezekana mtu akawa haingizi hela nyingi sana, anaingiza hata 500,000, 600,000, 700,000, umenipata? Lakini inawezekana hata anaingiza 300,000. Umenipata? Lakini inawezekana huyo mtu akawa ana taarifa zaidi katika biashara yake. Umenipata point yangu? Sasa edification ndio unaifanya. Kwa hiyo unapofanya edification wewe mtu ambaye umeanza leo biashara, kuna vitu ambavyo lazima uvifocus. Sawa? Kuna vitu vinne vya kufocus katika edification. Kuna watu ambao wanakuwa motivated, wanaheshimu mtu mwenye taarifa zaidi. Mwenye information nimaanisha, sawa? Ana information kuhusu BF Suma. So umenipata point yangu eh? Lakini kuna watu ambao wanaheshimu mafanikio au pesa. Sawa? Pesa. Unajua watu wengi nimeona kwenye division wanafanya kwamba eti anadhani kwamba eti anasema anataka aende kwa kiongozi, huyu kiongozi anaingiza hela nyingi sana, milioni 10, milioni 15. Wakati mtu ambaye unamleta katika biashara, mshahara wake ni shilingi 300,000 au 700,000. Maana kuna mtu tu leader tu hapa anamtoa mafole. Star 6 tu anapiga 700,000 pale, yupo bwana. Kwenye biashara kuna watu wanapiga mauzo, anapiga 200,000, 200,000, 200,000, bonus yake 400,000. Ukipiga hesabu pa, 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 milioni 1.5. Ila ikutana na engineer hivi anatetemeka, anamuogopa engineer. Ah, wewe jamaa engineer bana. Lakini jamaa unamsikia hela wewe. Sio unanipata point yangu yani? Sema tu wewe unajishtukia hujui yani. Umenipata kwa sababu wewe sometimes unaingia kazini. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa motivated na mafanikio. Kuna watu wengine wanakuwa motivated na furaha. Furaha, sawa? Alafu watu wengine support. Support. Au upendo. Nisema support upendo, lakini support nadhani. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapofanya edification unatakiwa uguse hivi vitu vinne na unavielezea vyote. Kwa maana napenda nikukutanishe na huyu kiongozi wangu anaitwa Sefu Ali. Sefu ana taarifa zote kuhusu biashara ya kampuni ya BF Suma. Lakini Sefu ni mmoja kati ambao wana mafanikio kwenye kampuni ya BF Suma, okay? Lakini Sefu ni mtu ambaye utafurahia ukiongea naye. Umenipata point yangu? Lakini huyu ni mtu ambaye kama ukiamua kufanya hii biashara atakusupport kwa asilimia 100 kama mimi anavyonisupport. Jamani tunaelewa au? Au hizi jamani au? Of course. Sasa hii ndio inaitwa nini? Ndio edification. Kwa maana yake lazima umwambie kwamba atapata mtu huyo, mtu wewe bwana modify ana taarifa, ana mafanikio. Unaweza kusema mafanikio au unaweza kuongea neno moja la kibiashara kwamba amejiposition katika kampuni yetu katika kuingiza pesa. Nikisema hivyo unanielewa eh? Ngoja niwape mfano wa haraka hapo. Mimi nilipoanza biashara hii nilimjoin mtu wa kwanza hapa, nilimjoin hapa mama yangu ambaye hayupo, niliweka tu jina hapo. Ni hela yangu hiyo, nikisema nachukua mimi, sawa? Hapa nikamjoin baba yangu, sio umenipata? Hapo hapa nikamjoin mdogo wangu anaitwa Dakwa, sio umenipata? Hapo hapa chini nikamjoin mwanangu anaitwa Mwijage Junior. Hapa kuna mwanangu mwingine anaitwa Ajuna. Hapo hapa kuna mwanangu wa kufikirika ambaye bado hajazaliwa anaitwa Mlokozi. Nimeweka tu. Umenipata point yangu? Sasa mpaka sasa hivi ninavyowaambia hapa, huyu Mlokozi ni leader ambaye hayupo bado. Huyu Ajuna ni star 5. Okay? Huyu baba yangu ni leader qualified. Mama yangu ni leader qualified. Huyu Dako ni qualified leader. Huyu ni leader qualified. Huyu ni leader qualified. Huyu ni leader. Umenipata? Chini ya mama yangu hapa, chini nikamweka baba mdogo wangu mmoja anaitwa Eric Luiza, umenipata? Baba mdogo wangu. Huyu baba mdogo wangu ni leader, ana timu kubwa sana, anapiga point 2300, 2600. Umenipata point yako? Tunaelewa jamani? Maana yake kuna nguvu ya kuwahi position katika biashara yetu. Maana yake mtu ambaye, nikuulize swali. Mama yangu anajua chochote, amefanya chochote, hajawahi kufanya. Hajawahi kufanya, hajawahi kufanya. Lakini hawa ni malida. Kwa nini wamekuwa malida? Kwa sababu nimejenga timu chini yao pale ipo. Kwa hiyo kuna watu hapo tu. Kwa nini hamna watu ambao wana timu ambazo sio zao? Zimejoin chini. Sio hivyo au? Kwa hiyo mtu anapowahi position katika kampuni yetu ana nafasi kubwa ya kuingiza hela. Kama tu hawa watu ambao nimewaweka mimi, kuna mmoja hapa, kuna timu ya Ndobandola inapiga point 40,000. Kuna timu hapa, timu ya kina Sefu hao inapiga point 10,000 na hapa kuna timu ya kina Aminata inapiga point 20,000. Hao ni watu. Umenipata point yangu? Sasa nikuulize swali. Je, tukienda miaka 5 hakutakuwa kuna timu ya Kongo hapo ya Kabasele ya Mpanya inapiga pointi 300,000 eti? Ndio. Sio hivyo au? Maana yake kuna chance kubwa za yule mtu kuingiza hela. Maana yake amejiposition katika kampuni yetu kwenye kuingiza pesa. Sio, unaelewa point yangu? Kwa hiyo unasema hivi, huyu mtu ana taarifa nyingi lakini amejiposition katika kampuni yetu kwenye kuingiza pesa kama hana hela za kutosha. Umeelewa point yangu? Eh? Lakini kama ni mtu ambaye ana pesa nzuri tu anapiga laki. Nikisema pesa nzuri inamaanisha kwamba 400,000, 500,000, 600,000 kwenye biashara. Umenipata? Hiyo ni hela nyingi sana kwenye biashara. Unamwambia huyu ni mtu ambaye anaingiza pesa nzuri ambayo inamkidhi katika maisha yake na anaishi kwa kupitia biashara. Hicho ni kitu kikubwa sana katika watu wengi. Huyu ni mtu ambaye ana furaha.
Utafurahia akiwa anakuelimisha. Umenipata point yangu? Lakini vile vile huyu ni mtu ambaye kama ukiamua kufanya hii biashara atakupa support 100% kama vile mimi anavyonifanyia support. Umenipata? Baada ya kufanya edification unamwacha yule mtu, unakaa kimya. Alafu unamuuliza kiongozi wako, vipi kiongozi, kitu gani unahitaji? Umenipata? Upo hapo, inawezekana wewe ni mtu mzima. Unasimama pale, niletee na nili hapo. Form hapo. Analeta form pale leader. Leader, form hii hapa leader. Natulia pale. Kingine kiongozi unataka kitu gani nikuletee hapa? Takwambia baadaye. Kaa hapo. Unakaa hapo. Basi kiongozi anafanya presentation pale, unasikiliza pale. Unasikiliza. Ikifika mwishoni, huwaga inakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nataka nianze biashara Ijumaa, lakini nitaongea na fulani hapa. Wewe unasema hivi, kaka. Kiongozi huyu hapa msikilize, yeye ndio ongea naye. Mimi bana, mimi mdogo sana kwenye biashara. Huyu ndio anajua kila kitu, sio mie, mimi wa nini sasa? Huyu wewe unakuwa huku mbali kabisa. Sio wewe kabisa. Ah, niache bana. Umenipata? Kwa hiyo jamaa anafanya presentation mpaka mwisho na anamjoin yule mtu kwenye biashara. Jamani, naelewa vizuri. Kwa hiyo inaitwa edification. Usipofanya edification, huyu mtu hata kumletea mtu akikufanyia one on one itakuwa haieleweki kwa sababu mtu yule sema bana, Mwijage, niambie brother. Mtu wangu huyu hapa. Muelimishe basi. Sasa ndio nini sasa? Mimi nimechukua gari la BFC. Nimepata safari zote za BFC. Sasa mwambie basi huyo mtu hivyo vitu basi ajue kwamba mimi ni noma. Alafu nikiongea naye anasema ah, jamaa kumbe umepata basi. Umepata? Sasa anafanyisha mwisho anafanyia pesa na pesa. Gari lako liko wapi? Sasa ndio nini? Sasa kwa nini edification uwezi, hamna kitu kibaya katika hii biashara kama kujipiga kifua wewe mwenyewe. Sijui unapata point yangu yani. Huwezi kujipiga kifua wewe sasa, inabidi mtu mwingine akuwekee pale. Na unafanya edification ili wewe uingize hela, umfanyie edification kiongozi basi ili apate sifa. So unapata point yangu? Kwa sababu yule mtu akianza biashara anaanza kwa nani? Kwako au? Maana unakuwa unafurahia pale. Mtu yote ambaye atajua kufanya edification vizuri atavunja sana kwenye biashara. Kwa sababu atajikuta yani watu wake wanajiunga kwenye biashara, wanaamini, wanafanya vizuri. Watu tunaelewana hao? Mpo vizuri? Wangapi ni Wakatoliki humu ndani? Onyeshe mikono. Okay. Kuna mtu yeyote hata siku moja umeshawahi kusikia kanisani wamesimama wamesema jamani, tunasikitika sana kwa sababu tumesikia kuna skendo sijui za ngono watoto wanaletewa. Umeshasikia kanisani? Wanaongelea huo ujinga, unasikia wanaongea. Nikuulize swali, upo au upo? Sasa kwa nini haongelee? Kwa sababu negative ni mbaya katika biashara. Kwa hiyo kuliko kufocus kwenye negative, sio hivyo? Wanafocus kwenye kitu ambacho kinawezekana sasa. Kwa sababu kama ni watu watafanya ujinga, sio hivyo? Sasa wanaachana na hayo sasa, yani wanafocus kwenye kile positive. Ndio tunachokifanya katika hii biashara. Na hiyo ipo kwenye kila sehemu kwenye industry yote ambayo imesimama. Jamani, tunaelewana? Mpo vizuri au mmeyumba? Okay, kwa hiyo sehemu ya kwanza ni 101, lakini kwenye 101 jifunze edification, master edification vizuri. Kuna video nimeitoa inaitwa edification, ipo, isikilize utaelewa. Haya, njia.